Tunataka ufutaji wa mashamba usiwe na upendeleo. Mashamba yote yaliyokosa sifa yapelekewe ilani yafutwe bila kuangalia anayemiliki ni kiongozi au ana pesa au namfahamu au ndugu yangu. Sasa hapa mmefanya hivyo. Tumepekua haya mashamba 24, mengine yamechakaa zaidi kuliko mashamba ambayo mmeshayafuta. Kwa nini hayakupelekewa ilani? Nataka maafisa ardhi kote nchini wafanye upekuzi wa mashamba yote yasiyoendelezwa, na wale wote ambao mashamba yao hayajaendelezwa wapelekewe ilani za kuyafuta bila kuangalia usoni. Tatizo la vijana wangu na wenyewe wakisikia hili shamba la waziri basi wanaogopa. Shamba la mkuu wa mkoa wanatishwa. Asikutishe mkuu wa wilaya, asikutishe mkuu wa mkoa, asikutishe waziri unapotekeleza wajibu wako. Mtoa notice kwa mujibu wa sheria ni afisa ardhi. Hata mimi waziri siwezi kumzuia, sina uwezo huo. Akitoa notice, jukumu la yule aliyepewa notice ni kujieleza, sio waziri kumzuia. Kwa hiyo nisingependa viongozi wa wilaya au mikoa kuzuia utekelezaji wa kisheria wa maafisa ardhi. Waacheni wafanye kazi zao. Mmekuwa mnawazuia zuia hapa kwa interest zenu. Wacheni watekeleze wajibu wao. Mheshimiwa Rais ametoa uamuzi wa jumla nchi nzima kwamba wananchi wote waliokuwa wanaishi au vijiji vilivyosajiliwa kwenye mashamba ya serikali yaliyofutwa, vijiji hivyo vinabaki, haviondolewi. Vijiji vyote vilivyosajiliwa vimepata usajili wa kudumu, vina uongozi na viko kwenye mashamba ya serikali, haviondoki. Hapa Kilosa na penyewe vipo. Kijiji kimoja kinaitwa Majabali. Hiki kijiji hakitoki, kiacheni hapo hapo. Kwa hiki akisubiri uamuzi mwingine, hiki inatoa uamuzi leo. Hiki kijiji kiko kwenye shamba lililofutwa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameagiza kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji vingine vingi ambavyo vilikuwa vimesajiliwa kwenye maeneo kama haya, ni kama yale maeneo ya hifadhi, lakini alisema na vile vijiji ambavyo viko kwenye mashamba ya serikali yaliyofutwa vinabaki.
Kwa yale mashamba ambayo ni mashamba pori na ambayo yanaofutwa, ndio wananchi wote sasa tumekuwa tunategemea kwamba tukipata hapo labda inaweza ikatukomboa. Lakini mpango ambao tuliokuwa nao hasa ni wa kufanya ukaguzi wa ardhi yote ya serikali za vijiji, na tuna uhakika ni zaidi ya ekari milioni na kidogo zitakuwa zipo ndani ya kijiji, kwa sababu eneo letu sisi ni zaidi ya ekari milioni 3 ambazo zipo.